Yaani shetani akishaweka mapumziko kwa mtu, yule mtu anakuwa tabia mbaya, tabia mbovu, kimshauri hashauriki. Shetani akiweka makao kwa viongozi, kuna mambo anaweza kaa anaenda yasiyoeleweka. Wewe hujasikia leo hii unashangaa baba mzazi amembaka mtoto wake. Baba mzazi. Wewe unadhani hiyo ni akili ya kawaida kabisa? Yaani baba mzazi anamuingilia mtoto wake, baba mzazi. Wewe unadhani hiyo ni akili ya kawaida hiyo? Maana yake shetani tayari akisha take over to the body, akishapata nafasi kwenye mwili, mambo yanayokuwa yanaendelea yanakuwa ni mambo ya ajabu. Kwa mfano, tuliangalia tulivyojifunza, tulio kuangalia maadui yasioonekana. Kuna maadui yako kama wadudu, yako kama nini? Wadudu. Kwa mfano, kuna mbu anaitwa Anopheles mosquito, Anopheles mosquito. Yule mbu akifika kwenye mwili wako, akikung'ata, akafyonza ile damu, anakuachia pale, unashangaa, unaanza kuona jamani kichwa kinauma, unakosa nguvu. Kwa sababu alipokuwa anafanya sucking, ameacha bakteria wake pale, ameacha pale. Unashangaa unaanza kuumwa. Ni mdudu tu amekuataki. Alafu baada ya yani akishagusa, akishakung'ata tu, tayari unashangaa mwili wako hauko vizuri. Unashangaa yani bwana jamani joint zinauma, unashangaa jamani kichwa kinauma, unashangaa yani unajiona hauko sawa. Sasa kwenye ulimwengu wa kiroho pia, mashetani anapoweka makao ndani ya mtu, yule mtu hali yake huwa inabadilika kabisa. Kuna jambo ambalo la ushoga, kwa mfano ukiliangalia jambo la ushoga, hili ni jambo yani ni mapepo kabisa yameweka makao ndani ya watu. Ndio anaweza kufanya hivyo, unamshauri bwana, hii sio, anakuambia sasa siwezi. Mtu mwenye shetani akishaweka makao, pumziko ndani ya mtu, yule mtu anakuwa na hisia kali, yani hisia mbaya. Ndio unaweza kushangaa, kwa mfano shetani ameweka makao, kwa sababu shetani ana uhusiano mkubwa, anahitaji mwili. Mwili una akili, yaani mtu anaweza akawa na akili, mtu anaweza akawa na organ, anaweza akawa na mikono. Sasa akikaa ndani anaanza kumcontrol yule mtu, anaanza kumwendesha yule mtu. Unashangaa ni kabinti kadogo, lakini kanatembea na watu wengi sana, mpaka unakaita, jamani we binti wewe, hivi unawezaje kwa manage watu 30? Kanakwambia fuata yako. Kako serious kabisa. Unakashangaa, yani watu 30 kabisa. Kanakwambia hebu achana na mimi, achana na mimi, fuata yako. Kama umekosa kufanya, hebu fuata yako, niko mjini. Maana yake kuna kituo cha mapepo ndani yake, yale mapepo yanamuendesha sasa. Yanamuendesha bwana, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo unashangaa kale ni kabinti kadogo, kana hisia kali vibaya mno. Umeona eh? Kwa mashetani yanahitaji mtu mwenye mwili, kwa sababu kwanza mtu ana hisia. Kwa hiyo anaweza kaanza kumwendesha. Mtu ajui jamani anakwenda, lakini kuna mapepo yanamuendesha. Unamshauri, jamani, binti yangu sikiliza, hebu soma bwana, soma. Kanakwambia, mimi siwezi kusoma. Yaani mimi nisipotembea na wavulana hata watano, yani siridhiki kabisa. Kumbe ndani yake kuna makao ya mashetani. Kuna kituo, yani sehemu ambako shetani ataweka pumziko, tabia yule mtu inabadilika. Amen. Ni sawa na mbu. Tumesema mbu akimng'ata mtu, akimwataki mtu, yule mtu anaanza kuumwa. Anasema jamani, nasikia kichwa kinauma, nasikia siko vizuri, kwa sababu yani mbu tayari ameshaataki mwili wake. Kwa hiyo shetani anapoweka matuo ndani ya mtu, huwa anasema tatizo la kiroho alihitaji matibabu ya kimwili. Tatizo la kiroho linahitaji matibabu ya kiroho, lamhitaji daktari wa kiroho. Wewe ni daktari wa kiroho katika jina la Yesu. Ndio maana Ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Marko 5 mstari wa kwanza na kuendelea, utamuona huyo mtu alikuwa ana jeshi la nani? La mapepo wachafu yameweka kituo ndani mwake. Yaani ni jeshi lakini la pepo wachafu wameweka kituo ndani mwake. Biblia inasema hivi, yule mtu makao yake, ukianza kusoma pale, yalikuwa ni makaburini. Inasema hivi, walifunga kwa pingu na minyororo, lakini yule mtu akaikatakata. Maana yake ikafikia tu akasema, huyu mtu bwana ameshashindikana, acheni naye. Yaani watu wamemshauri mpaka wamemwekea na mikono, yaani na miguu juu, kashindikana. Nasema sasa wewe ulimwengu utakufundisha. Mimi si nimekwambia hivi unataka kunisikiliza. Biblia inasema hali ya yule mtu ilikuwa mbaya. Akawa anajikatakata na mawe. Yuko makaburini anapiga kelele, anaimba makaburini. Kikawaida mtu hawezi kukaa makaburini mwenye akili. Yaani saa moja ukimwambia mtu apite kwenye makaburi ya pale Mwenge pale, Misuna pale, anakuambia mimi siwezi kupita, panatisha hivi. Sasa yule jamaa alikuwa anakaa katikati pale sasa. Anaanza kupiga kelele, huyu jamani eh! Watu wakajua aisee huyu mtu. Wengine Waswahili wanasema dishi limeyumba tayari. Wakashajua bana yule bwana yule chizi yule. Lakini kumbe ndani mwake kulikuwa kuna nini? Majeshi. Shetani, mashetani, mapepo yameweka nini? Kituo. Kwa hiyo sehemu ambako shetani ataweka kituo, mambo yule mtu anakuwa na tabia za ajabu, hisia za ajabu. Yaani mtu anaweza akatoka hapa ametembea na kaka huyu, anatoka sasa anaingia na huyu, anatoka anaingia. Yaani achoke, ana frequency. Ukimuuliza wewe unawezaje wewe? Anakuambia hebu achana mimi. Kwa nini? Kuna makao ya mashetani. Kwa shetani anahitaji mapepo, mashetani yanahitaji mwili kwa sababu mwili una hisia. Mtu anakuwa na hisia za ajabu. Yaani kama ni mwanaume akipita mwanaume mwenzake anamwangalia kashamtamani. Akipita mwanamke tayari. Sio hali ya kawaida. Kuna makao. Yaani unaweza kukuta ni kuna mji wa mapepo umekaa wa kutosha. Kwa hiyo pepo la muendesha leo bwana hisia. Amsha hisia. Mtu anaweza akatoka yuko radhi avunje ndoa ya mtu. Yuko radhi akupate. Kuna ushuhuda wa dada mmoja nikawa nasikia, yaani yeye akiona wachungaji wamefika, naye anavaa anataka kuonana na mtumishi. Yaani wakiangaliana tu na mtumishi tayari. Wewe unadhani hiyo ni hali ya kawaida hiyo? Ndani kuna makao. Wewe hujaona mtu anaingiwa na roho anaamua kuua. Sio yeye, baadaye kusema jamani sio mimi. Kuna mtu Kigoma akaingia, ili trend sana hadi kwenye vyombo vya habari. Yaani kaua watu 7 kwenye nyumba moja, kaua watu 7. Yule mtu anakwenda kukamatwa, anasema jamani mimi sijui, mimi sijui. Yaani kashika panga watu 7, baba, mama, watu walikuwa wametembelea familia wote. Anaenda kukamatwa, anasema sijui. Mimi sijui. Mimi sijui. Mtu anakuwa na roho ya ukatili. Anamshika mtoto, labda anakuta ni mzazi. Mtoto mwingine analea tu mtoto, anaingiwa na roho ya ukatili. Anamchinja, anaua yule mtoto. Hampi chakula. Akimwangalia tu mtoto anafumuka ndani. Afu mtoto huyo. Kuna video ile iko trend mtandaoni, ilikuwa ni mfanyakazi anamkanyaga mtoto. Yaani katoto kadogo anakajaribisha kanywesha uji kanakataa, anakapiga makofi, anakeka chini, anaanza kupanda juu anakakanyaga. Sasa ile nyumba ilikuwa na CCTV camera. Ili trend sana mtandao. Wewe unadhani hiko kitu kikiangalia wewe unadhani hiyo ni hali ya kawaida hiyo? Yaani mashetani yakishakaa ndani ya mtu, mtu anakosa huruma. Anakosa kabisa huruma. Anaweza kafanya ukatili kabisa. Unaweza kushangaa mwingine ni mwizi yani. Yaani mpaka mtaa unajua kabisa Shabani amepita. Hebu angalieni jamani, tokeni nje kuna usalama. Watoto wanatoka.
Maana kuna makao tayari, yani mpaka mtaa unajua kabisa, fulani akipita, amepita. Kuku yule yupo. Wanakwenda, jamani yupo. Kwa sababu anajua jamaa ikipita hii anapigwa kabisa, damu zinatoka, anakula mkongoto, anasema jamani nisameheni, mimi sitaiba tena. Baada ya siku mbili tatu bado ana nundu vizuri, anaanza kumpigia target, yani kuku jogoo yule anaanza kukarusha pumba, kajogoo kasogee, apite nacho. Tena mnamkamata, tena mnamdunda, anasema jamani ndio mwisho kabisa, yani ndio mwisho, mimi nawapia. Mnasema usirudie kijana, anasema sawa. Amekaa tena baada ya siku tano bado anachechemea, anakaona kakuku tena kanapita pita, anaangalia kuna mtu, anaanza kukapigia tena mahesabu. Wewe unadhani kuna kawaida hapo? Kuna makao. Maanake shetani akishaweka makao ndani ya mtu, tabia inaharibika, hisia zinaharibika, anakosa roho ya huruma. Yaani shetani anakuwa anamuendesha, bwana sasa nataka kuiba. Unashangaa tu mtu, yani akiona tu kuku, yani anaanza kukimbiza. Umeona eh? Shetani anahitaji mwili. Hizo ni sababu shetani ambaye anahitaji nini? Mwili. Mwingine ni binadamu kabisa. Ni mambo ambayo yanaendelea. Ila shetani akishaweka makao, hisia zinaharibika. Mwingine ndio maana unashangaa mtu hisia zinaharibika, anaanza kuwaingilia hadi wanyama. Wewe unadhani hali ya kawaida hiyo? Hapo shetani ameweka nini? Makao, ameweka pumziko pale. Unapomwombea mtu wa namna hiyo unasema katika jina la Yesu ninaliharibu pumziko la mashetani la mapepo ndani ya mtu kwa damu ya Yesu. Sikia vinavyoumana hapo. Umeona sasa? Sehemu yenye mapumziko. Biblia inasema shetani akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Mahali pa kufanyaje? Kumbe tunajifunza, aha, kumbe sehemu ambapo shetani anatafuta sehemu ya kupumzika, mwili. Anakwenda kupumzikia kwenye nini? Kwenye mwili. Anatafuta mwili wa nani? Ambao naweza nikaenda pale nikapumzika pale kwenye mwili wa nani? Amen. Ndio maana kuna mambo yanayoendelea. Watu wengine kimwili wanalalamika, hivi inawezekanaje? Inawezekanaje? Inawezekana kwa sababu ndani yake kuna makao. Na yeye baadaye akishatoka hivi anaanza kujishangaa, nimefanya nini? Nimefanya nini? Anaanza kujilaumu. Ndio maana nashangaa watu wanaojiwa kwenye vyombo vya habari, wewe uliwezaje kufanya hivi tukio hili? Sasa mimi mwenyewe nashangaa. Yaani yeye mwenyewe anataka, mimi mwenyewe mimi nashangaa. Mimi mwenyewe nashangaa hata sijui. Nimejikuta tu, yani nimejikuta tu nimefanya. Kumbe ndani mwake kuna nini? Makao. That way unaweza ukamshauri mtu. Unapoona unamshauri mtu unajua jamani, hiki si twendeni rohoni. Ndio maana nimesema hivi, yani hata kama wewe ni mwanasaikolojia ukasoma ukawa na PhD, kama saikolojia yako haina Yesu, you are nothing. Na watu wa Mungu ni watu ambao kiukweli, yani kuna mafuta ya wanasaikolojia, yani zaidi ya wanasaikolojia sasa. Kwa sababu ndani yako, yani unaanza kumshauri mtu. Hoje unakuta unaongea na mtu akwambia, aisi mtumishi, asi ulivyonishauri. Yaani huo, sikiliza niwaambie kitu. Huo sasa kuna watu wanakwenda kushauriwa tu, yani anashauriwa tu kimwili. Anatoa 200,000. Sisemi kana kwamba ukaanza kuwashauri watu mmepewa bure toeni bure. Sasa hebu jiulize, unajiita mwanasaikolojia, unakwenda kumshauri mtu ambaye yani ndani mwake ana makao. Yaani tena majeshi ya pepo wachafu yamekaa ndani. Alafu unaanza kumshauri bwana, ukiona hisia zinapanda wewe fanya mazoezi. Wengine wanafanya mazoezi na bado anakurudia tena nafanya mazoezi na bado. Lakini ukiangalia unasema, hiyo sio hali ya kawaida, hayo ni mapepo. Njoo nikuombea hapa. Unapachika mkono, mapepo yanalipuka. Umeona eh? Kumbe mashetani yanahitaji mwili. Kwa sababu yanaona mwili, yani kuangalia wewe mwili yanaona ile ni sehemu ya mapumziko.
Yanakaa na kupigia mahesabu, yani I say, yani natamani nikapumzike pale. Yaani ningeenda kupumzika kwa, yani ningeenda kupumzika hata pale kidogo tu nikapumzike. Wewe unatembea ila unapigiwa mahesabu. Sasa ukizubaa kidogo yanapata sehemu ya kufanyaje? Pumzika. Lakini sababu ya tatu, kwa nini mapepo au mashetani yanahitaji mwili? Jambo la tatu, mapepo yanahitaji kuingia kwa sababu yanakuangalia kama nyumba yao. Yaani akiwa anakuangalia wewe, yanakuona wewe ni kama nyumba yao. Yaani anasema pale ile ni nyumba ile. Yaani akiwa anakuangalia unatembea, yanakuona wewe kama nyumba yao. Kitabu cha Mathayo 12:44. Mathayo 12:44. Imeandikwa, halafu husema, mapepo hayo, halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Nitarudi wapi? Nitarudi wapi? Nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa, huenda mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Umeona? Mstari wa 44, halafu sema nitarudi nyumbani kwangu. Nitarudi wapi? Kumbe sababu, yani mpaka anapata hati ya kukumiliki. Hati miliki kabisa. Nitarudi nyumbani kwangu. Nitarudi nyumbani kwangu. Si nimepacha. Naenda nyumbani. Mtu anakuuliza hivi, ase una nani hapo? Ase naenda nyumbani kwangu bwana. Kwa hiyo anaweza akapiga misele akapiga I say, yani hapa sipaelewi, ngoja nirudi tu nyumbani kwangu bwana. Kumbe yanaangalia mwili kama house nyumbani. Hivi unajua kibiolojia kuna baadhi ya wadudu wanaishi ndani ya mwili. Unajua kabisa hicho? Yaani kuna baadhi ya wadudu, yaani wewe mwili wako ndio nyumba yao. Kuna parasite, kuna bakteria, yani nyumba, yani mwili, yani wapo kabisa kwenye mwili. Wako tumboni na wanaishi, wana survive. Unaweza ukashangaa, hivi unasema wana survive? Wapo wana survive kibiolojia. Kuna baadhi ya, yani kama unasoma, yani kisayansi, kibiolojia, kuna baadhi ya wadudu wapo kwenye mwili. Unatembea lakini ndani kuna wadudu. That why uje kujiuliza, unakwenda kwa daktari anakwambia, anakupima, anakwambia inaonekana ndani kwenye tumbo lako una minyoo. Unaanza kushangaa, yaani yule minyoo anatembea hivi? Anakwambia yes, una minyoo. Ndio maana bwana walipokaa ndani, yani jamani kila saa anakimbia sehemu fulani hivi. Ndio una minyoo. Unaanza kuwaza, yaani mimi natembea ndani kuna minyoo wanaishi. Na hao wanatembea wana survive tena wanapiga na msosi mule ndani. Unasema jamani tumbo, doctor anakuuliza tatizo ni nini? Yaani tumbo, nakwambia kaniletee choo. Kalete mkojo. Angalia science hiyo. Alafu anapima, anafanya check up, anamwambia ndani mwako kuna minyoo. Ndio maana dokta. Yaani maana yake wewe unakubaliana na sayansi ya dokta. Kama una uwezo wa kukubaliana na sayansi ya dokta, pia kubaliana na sayansi ya mbinguni, kana kwamba mapepo pia yana uwezo wa kuishi kwenye mwili. Na ya kuishi kwenye mwili utakuwa unaona kuna mambo hayaendi vizuri kabisa. Yaani ukiuliza minyoo inakwambia mimi ni hili, yanasema ili yaishi vizuri yanamhitaji binadamu. Inahitaji ile ndio nyumba yao. Nasema nini niweze kuishi vizuri? Ile nyumba ile. Unatembea lakini kumbe unapigwa mahesabu. Ukila tu nyama iliyooza tayari wadudu wako wataalamu wameshaingia ndani. Wanaanza kazi kukongoroa vizuri. Pepo akikaa ndani ya mtu hamwachi salama. Kama vile minyoo, yani kikawaida kisayansi minyoo tu haikuachi ukatembea kawaida kama ulivyokuwa unatembea. Unashangaa hamu ya kula inaanza kupungua.
Unashangaa uzito unaanza kupungua, unashangaa ghafla unaanza kukonda, ghafla mwili unakuwa mdhaifu kama kimwili, kisayansi. Minyoo hakuachi salama. Hata mapepo yanapoweka kituo ndani ya mtu huwa hayamwachi salama. Hayawezi akamwacha salama. Haiwezi mtu akasema tu kuna mapepo mazuri wala mabaya. Hakuna kitu kama hicho katika jina la Yesu. Huwezi ukabakia kama ulivyokuwa. Hapana. Lazima utaanza kuona kuna mabadiliko. Kuna wewe mwenyewe unaanza kuona. Mwili wako kaa unashangaa tu jamani, yani I say, yani ukimwona mkaka fulani unasema I say yule huyu mwingine yule, yani tamaa inawaka ajabu sana. Ukienda kwa daktari anaweza kupa ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe. Daktari anaweza kuongea akwambia, unajua ile tatizo kibiolojia. Ndio maana ni vizuri sana mtu wa Mungu akawa na maarifa katika jina la Yesu. Watu wengi wanakosea kwa sababu wana tatizo la kiroho wanalipeleka kwa dokta wa kimwili. Sio mbaya, ila watu asilimia kubwa wanakosea. Tatizo la kiroho linahitaji lipelekwe kwa daktari wa kiroho, kwa sababu kule utakutana na majibu ya kimwili ambayo hayatakuwa na solution kwako. Unashangaa tu ghafla mtu anakuambia mimi naacha shule. Wewe ulikuwa una akili kabisa, unasema nimesema naacha shule. Yuko serious. Ninaacha shule. Unapiga fimbo, mzazi mpaka anasema nimechoka, anaanza kumuita na mtoto, we mbwa. Tena maneno ya ajabu, mbwa mweusi. Lito yaani unaliita hivyo, unasema mimi siendi shule. Utaona, utaona, wewe unaongea na mapepo. Hey. Miaka inaenda. Mtu anasema I say, hivi kwa nini? Baadaye kashana ni yameshamwachia sasa mtokapo mtu. Anasema hivi kwa nini niacha shule? Kwa nini niacha shule hivi? Kumbe kuna effect pale. Kuna makao yaliwekwa pale. Sasa hayo makao siparibu, yule jamaa yupo around pia, hata kwa watoto anaweza akafanya vile vile. Mwingine anasoma, anasoma, anasoma. Yuko vizuri kabisa, unashangaa yani yuko vizuri darasani, yuko vizuri. Ghafla form 3 ujauzito. Tena anazaa mtoto. Yule mtoto anasoma, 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 anafika form 3 hivyo hivyo. Kuna waliweka makao. Waliweka nini? Makao. Maana yake tumeona yani mapepo yanapoweka makao kwa mtu, yule mtu habaki sawa. Kama daktari anaweza kwambia, I say una minyoo, ndo maana hujisikii kula, ndo maana unatapika, ndo maana umeanza kukonda kabisa. Ila ukishapewa dawa unashangaa unarudi vizuri. Majeshi, majeshi. Na wewe ukipiga majeshi siku ya leo ukapiga makao yao, unakuwa vizuri katika jina la Yesu. Amen. Umeona? Maana wanaweka makao. Wakuangalia, I say, ile nyumba, umeona? Yaani ukimuuliza mnyoo, hivi unaweza ukaishi ukiwa nje? Anakuambia mimi nahitaji ni nyumba. Nahitaji ule mwili ule, nahitaji nikaishi vizuri. Yaani pale nikikaa pale ndo naishi vizuri. Nikikaa pale kuna vitu navipata. Yaani kuna vitu naanza kuvifyonza mule ndani. Amen. Sababu ya mwisho pia, kwa nini mashetani yanahitaji kukaa kwenye mwili? Mashetani au mapepo yanahitaji kukuingia wewe kwa sababu kupitia wewe yanaweza yakawa na mahusiano na pepo wengine. Yaani mapepo yanahitaji mwili wa binadamu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwili yana uwezo kuwa na mahusiano na mapepo wengine. Yanaweza kuwa na uhusiano na majeshi ya pepo wengine. Mapepo yanahitaji kuingia ndani ya mwili wa mtu kwa sababu yanapokuwa ndani ya mwili wa mtu yanakuwa na mahusiano, yana uwezo kuwa na mahusiano, center of the relationship, yani kituo cha mahusiano na mapepo wengine. Kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 45. Mashetani yanahitaji kukuingia wewe kwa sababu kupitia wewe Yana uwezo kuwa na mahusiano na pepo wengine. Demons see you as a center of good demons fellowship. They see your body as a center for good fellowship, demonic fellowship. Yaani unaona kama mwili wako ndio sehemu ya kufanya fellowship kabisa kwenye mwili. Kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 45. 1 2 3 tusome. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba na walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Umeona hapo hapo, nao huingia mara huenda akachukua pamoja na, yaani yule pepo anasema ile ni center ile, yaani tukikaa mule tunapiga story vizuri. Umeona? Anasema mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Yaani wanaingia ndani ya mtu, wanaanza kuishi mule sasa. Hey, habari kwema eh? Asa leo vipi? Leo tuamshe hisia. Wanapiga hisia pale. Yule mtu unashangaa, yani unamkuta kilima pale. Wewe mbona mimi nakujua wewe kabisa unasali kabisa. Anasema yani mimi mwenyewe najishangaa kabisa kwa nini niko hapa kilima. Yako na uhusiano mule ndani, anasema leo tu nini leo? Tupige hasira leo. Kisha anaamka amefume mtu. Habari za sasa hizi. Unamwongelesha nani? Kama umekosa kufanya niache. Jamani. Mimi si nimekwambia habari za sasa hizi, mimi kosa langu liko wapi jamani? Majamaa leo hasira leo. Uhusiano, umeona huo eh? Leo tufanyaje? Yanaitana majamaa kule. Umeona kama sisi kwenye ufalme wa Mungu unaita kamanda, mtukufu kamanda kwa Yesu. Leo tunakwenda kupiga mkuu wa anga. Yenyewe anasema leo tunapiga hisia. Umeona? Tupige maamuzi. Maamuzi mabaya. Unashangaa tayari kuna matuo. Kama ni kwenye ndoa anamwambia sasa, wewe naomba kuanzia leo chana mimi. Hasira. Mtu akimwangalia mtu, yeye unashangaa anafanya tukio la ajabu mpaka watu wanabaki wanashangaa, hivi ndo huyu? Kuna uhusiano. 45 Mathayo 12:45. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio nini? Waovu kuliko yeye. Kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Maana kumbe mashetani yanatafuta mwili kwa sababu ni center ya kuwa na uhusiano wao. Yaani kwenye mwili wanaweza kufanya relationship, wanaweza kaa na uhusiano, wanaweza wakashirikiana. Umeona sasa hapo? Yaani anaweza kaa ni mtu anatembea lakini ndani yake kuna jeshi la mapepo. Unashangaa tu mtu ghafla ameamka, yaani hasira tu, hajui hasira imetoka wapi, hasira tu. Niache, unaniongelesha nini? Jamani, tatizo nini? Wewe kama unaelewa unajua, leo si salama ndani. Leo kuna kitengo leo cha hasira kimekaa kimepanga hivyo. Unaweza kusema bwana aisee, yani leo huyu mtu yani shughulika kabisa, tupige kote kote leo. Ya, pige kote kote. Hasira. Huyu ni hapo hapo. Unamshauri akwambia aisee, kama umekosa kufanya, hebu naomba ajiangalie vizuri. Utaniambia nini wewe? Utaniambia nini? Yaani unaweza kuniambia mimi nini? Unasema jamani, imekuwa tena haya. Wewe unashangaa mnaongea vitu simple, lakini kuna kitengo ndani ya mtu. Maana kumbe mashetani yanaangalia mwili wa mtu kama sehemu center ya kuwa na uhusiano wao. Center of fellowship. Center of demonic fellowship. Center ya kuwa na uhusiano wao, ya kufanya uhusiano wao. Unaweza kukuta mtu tu, yani ghafla haeleweki. Yanaweza akaamua sasa huyu mtu, hebu jamani tufanyeje? Ana mikono yeye, ana miguu yeye. Yaani huyu mtu ni awe mwizi kupita kiasi. Yaani mpaka mtaa mzima unasema jamani, hey, Zwangendaba huyu mwangalieni vizuri. Ndio unaweza kwenda kuna mtaa fulani au ukaenda kwenye mtaa, yaani unashangaa tu ukisikia tu jina la mtu fulani, Yaani akishatajwa tu wanasema da, yule aisee, pana kazi pale. Sio, yani pana kazi. Amepigwa zaidi ya mara 10, ana makovu. Shetani akiingia ndani ya mtu huwa anaharibu maisha yake. Ukisoma kwenye Biblia utaona kuna wakati Yesu akaletewa mtu aliyopagawa na mapepo. Akauliza, huyu mtu tatizo nini? Anasema huyu mtu bwana akishashikwa na mapepo, mapepo huwaga yanamgaragaza, yanamtupa kwenye moto, saa nyingine anamtupa kwenye maji, saa nyingine maji ya moto. Umeona eh? Maanake yanamharibu kabisa. Alikuwa yuko smart, anakuwa sio smart. Alikuwa yuko vizuri, anakuwa yuko vizuri. Kazi yake shetani anaharibu kabisa. Anajua kabisa, huyu atafika mbali. Sasa kama atafika mbali, ngoja tumuonyeshe. Unaweza kuona unalegea legea, kuna watu wanakaa wanakuwekea kikao, wanasema sasa, huyu ngoja tutamuonyesha. Tunatuma majeshi. Mtu anaweza kuona tu mnacheka vizuri, jamani, mbona wanaishi vizuri, wanacheka vizuri. Huyu dada tena anajida, yani wewe umevaa zako vizuri, kuna watu moyoni pale anajifanyaje tena anaanza kuvaa. Alafu ngoja tumuonyeshe. Wanatuma jeshi. Alafu mapepo jinsi yalivyo, yani kwanza hili yani pepo anakwenda kuyataka, yani kwanza yani uhusiano wao bwana. Yani anajiona kabisa japokuwa amekukongori vizuri, amekukongori hapo, anasema sasa nitaenda kuleta mengine ambayo yana uwezo kabisa ya kumhakikisha huyu mtu abaki salama. Kwa maana nyingine yanaweza akamharibu mtu mpaka akafa. Kama tu pepo moja limeharibu mtu, yani mpaka kasha yuko hoi, latoka lazima ngoja nikatafute na mengine. Ngoja nikatafute. Yani mtu hivi umeona hayana huruma eh? Yaani mtu kaharibika. Yesu akasema hivi, hali ya huyo mtu huwa mbaya kuliko ile ya mara ya kwanza. Maana yake pepo limekushughulikia kiasi hicho, nasema ngoja nikatafute tena masaba saba. Hapo ni mababe zaidi yangu. Tuweke matuo humu mpaka kitaeleweka. Majeshi, majeshi. Na sisi katika jina la Yesu tunakwenda kuweka kituo cha kuharibu mpaka kieleweke kwa damu ya mwana kondoo. Vituo vyote ambavyo mashetani wameweka juu ya taifa, juu ya viongozi, juu ya familia, tunakwenda kuviharibu kwa damu ya mwana kondoo. Vituo vya mashetani, vya mapepo.